Jeshi la Polisi mkoani Mbeya linawashikilia watuhumiwa watatu NAZARETH NDELE miaka 50, STEVEN MWAIGAGA miaka 29, FARAJA MWAIGAGA miaka 26, wote wakazi wa kijiji cha Igunda wilayani Mbeya Vijijini kwa tuhuma za kumtorosha mwanafunzi na kutaka aolewe na kijana wao kinyume cha sheria. Tumsikie kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga akielezea tukio hilo.
Ni kwamba Jeshi la Polisi Mkoa wa Mbeya sasa linawashikilia hao watu watatu ambao ni NAZARETH NDELE, huyu ana umri wa miaka 50, STEVEN MWAIGAGA miaka 29, pamoja na FARAJA MWAIGAGA, huyu ana miaka 26. Hao wote ni wakazi wa kijiji cha Igunda, wilaya ya Mbeya Vijijini, kwa tuhuma hizi za kumtorosha mtoto mwanafunzi kutoka kwenye makazi ya wazazi wake au kwenye himaya yake aliyokuwa amepanga na kwa ajili ya kumpeleka kwa kijana kwa ajili ya kuolewa. Ni kwamba tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2023, katika kijiji cha Santilya, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Santilya, jina tunalihifadhi kwa sasa kwa ajili ya swala zima la upelelezi na kustahi utu wake. Huyo ana umri wa miaka 17. Huyu alikutana na huyu mwanafunzi mwanaume anayeitwa CHANDE MWAIGAGA, na baada ya kukutana naye aliweza kumshawishi kuingia katika mahusiano ya kingono. Kwa hiyo Julai 20 mwaka huu, mtuhumiwa huyu CHANDE MWAIGAGA aliweza kumfuata mwanafunzi huyo kwenye makazi yake aliyokuwa amepangishiwa na mzazi wake, ambaye anaitwa Majaliwa Miston mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa kijiji cha Jojo Mbalizi, na alikuwa amepangishiwa kutokana na umbali uliopo kati ya shule na makazi ya nyumbani kwao wanakoishi, na hivyo huyu mtu alimchukua na kuishi naye kinyumba, kitendo ambacho ni kinyume kabisa na taratibu. Kwa hiyo Julai 27 mwaka huu majira ya saa 3 asubuhi, huyu Majaliwa Miston akiwa nyumbani kwake ndipo aliweza kupokea ugeni huu wa watu watatu ambao walifika pale kwa ajili ya kuja kujitambulisha kwa maana ya kutaka kuposa, wakiwa ni washenga, ili sasa waweze kutoa mahari kwa ajili ya kumchukua huyu binti. Na walifanya hivyo, akatoa hicho kiasi cha shilingi milioni 110,000 ambayo ni kama mahari, ng'ombe mmoja, mbuzi mmoja jike, blanketi moja na mashuka mawili. Kwa hiyo baada ya kufanyika kitendo hicho, taarifa zilifika katika kituo cha polisi cha Mbalizi, na ndipo hao watu waliweza kukamatwa wote kwa pamoja kwa kuwezesha kuozeshwa kwa huyu binti kinyume na taratibu na pia sheria za shule ya sekondari. Kwa hiyo Jeshi la Polisi kutokana na kitendo hiki naendelea kuwashikilia hawa watu, lakini tunaendelea kumtafuta huyu kijana ambaye alikuwa amekwisha andaliwa sasa kwa ajili ya kumuoa na kumwachisha masomo yake. Na kwa vile bado tunaendelea na upelelezi, basi Mheshimiwa, mpaka sasa hivi wale wazazi waliohusika wa yule mwanaume kijana wa kiume wale wamekamatwa, lakini pia mahari zipo ambazo zilikuwa zimekwisha andaliwa kwa ajili ya kupelekwa kwenye huo mji wa huyu mzazi wa huyu mwanafunzi. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niseme sisi Jeshi la Polisi tunaendelea kupokea taarifa zote za siri ambazo zinatolewa kuhusiana na masuala mazima ya ukatili kwa watoto wa kike, kuhakikisha kwamba katika mkoa wetu tunazuia na wale wote wanaojihusisha na vitendo hivi tunawatia mbaroni.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera alikuwa na haya ya kuzungumza.
Wangekuwa wana tamaa ya kupata huyo ng'ombe hapa, ng'ombe mwenyewe kakonda kama nini, na mbuzi mwenyewe hana maana kabisa, na blanketi lenyewe hili shilingi 5,000 tu, lakini pia hela yenyewe hii shilingi 100,000. Wangeweza kupokea hivi, ingekuwa wametenda dhambi. Lakini kwa kuwa na wao wamekuwa wazalendo, wakakataa kupokea hayo mahali na huyo ng'ombe ambaye amekonda tu hapo. Kwa kweli mimi binafsi nawapongeza sana hawa wazazi. Na kutokana na kuwapongeza huko, sio kwa bahati mbaya, tumeshuhudia wazazi wengi wameingiwa na tamaa ya kuwa na kupokea mahali na kwa watoto wao wanaosoma au wenye umri mdogo. Lakini kwa hicho walichofanya hawa wazazi, mimi binafsi nawapongezeni sana. Lakini jambo la pili, Niwapongeze sana wale viongozi wa ile kata, kuanzia mtendaji wa kata na viongozi wengine wote. Kwa kweli wameonyesha ushirikiano, kushirikiana na jeshi la polisi. Na hicho ndicho tunachokihitaji, kwamba viongozi lazima wawe na ile hali ya ubunifu wa kushughulika na matatizo kwenye maeneo wanayoyasimamia. Kwa hiyo mtendaji wa kata wa Santilya, wa kijiji na viongozi wote katika kijiji kile na kata ile, kwa kweli tunawashukuru na tunawapongezeni sana. Mtoto huyu ana miaka 17, lakini amebakiza miezi miwili tu kufanya mtihani wa kidato cha 4, ambapo pengine anaweza kawa mwanasheria huko mbele, pengine anaweza kawa kiongozi huko mbele, lakini kwa namna moja au nyingine anakwenda kupoteza ndoto yake kwa kwenda kupokea king'ombe kama kile pale. Kwa kweli ni jambo ambalo mimi binafsi jeshi la polisi na viongozi wa kijiji kile na wazazi kwa ujumla wake na wale wasamaria wema waliotoa taarifa, kwa kweli tunawashukuru sana na tunawapongeza sana. Na mimi nikuagize kamanda wa polisi wa mkoa, huyu Chande Juma Mwaigaga lazima apatikane. Lakini sisi tunampa moyo huyu binti arudi shule akasome. Na shule ni ile ile, atarudi pale atasoma, na ameshatuthibitishia kwamba yuko tayari kurudi shule hata kesho. Lakini mkuu wa shule, naomba huyu mtoto kama kuna sehemu ambayo yuko mtoto wa kike mwenzio ambayo yuko jirani au chini ya uangalizi maalum, basi apewe ile sehemu akae. Umeelewa? Hebu tuchukulie kwamba tumsaidie. Lakini jambo lingine, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya, jipangeni kujenga mabweni kwenye baadhi ya shule. Wekeni utaratibu kwamba angalau hizi shule ambazo zina mchanganyiko, basi tujenge mabweni angalau kwa uchache tu kwa watoto wa kike waweze kukaa. Vinginevyo tutakuwa tunashuhudia hizi kesi hizi nyingi sana, kwa sababu ukimpangia nyumba pale anatakiwa awe na vitendea kazi vyake, anatakiwa ale ashibe, awe na madaftari, awe na kila kitu. Na wazazi ni waombe, kwa sababu kuna wengine ukishampeleka mzazi shuleni basi ndo umeshamwacha. Yaani mzazi unampeleka mtoto wako kwenye shule, umempangia nyumba, alafu humsaidii chochote. Matokeo yake sasa anaingia kwenye tamaa ambazo za kwenda kujipatia kipato ili aweze kuishi. Kwa kipindi hichi mzazi, timiza wajibu wako. Hakikisha huyu mtoto anahudumiwa vizuri, anasoma na anamaliza hii miezi miwili iliyobaki. Na tumuombee afanye vizuri mitihani yake.